Nimewasili shule ya Dr. Mwigulu Nchemba, nipo na wanafunzi. Tutaongea nao mawili matatu kwa ajili ya kukumbushana na kujengana. Bwana unaitwa nani?
Peter Boniface Mkumbo.
Peter Boniface Mkumbo.
Ndio.
Upo na watu wanawatazama. Unaweza ukajieleza tu kuna changamoto gani mnazozipitia ili muweze kusaidiwa?
Walimu wa dini.
Walimu wa dini.
Ndio.
Ndio. Okay, sawa. Mnayesikiliza hivi sasa, hawa ni wana CASFETA. Huyu ni mwana CASFETA, kwa hiyo anaomba asaidiwe, wanaomba wana CASFETA wasaidiwe walimu wa dini waweze kuhudhuria japo hata kwa wiki mara moja. Bwana unaitwa nani?
Richard Elbariki Richard.
Richard Elbariki Richard.
Ndio.
Ndio. Wewe ni mwana CASFETA au mwana UWIMA?
Mwana UWIMA. Mwana UWIMA.
Mwana UWIMA.
Ndio.
Ndio. Mnapitia changamoto gani za kidini?
Vitabu.
Vitabu.
Ndio. Na walimu. Walimu wa kufundisha.
Vitabu na walimu wa kufundisha.
Ndio.
Unawaambia nini hao wanaokusikiliza sasa?
Naomba tusaidie hivyo vitu.
Unaomba wakusaidie hivi vitu. Mnayemwangalia hapa mbele yenu ni Richard kutoka Dr. Mwigulu Nchemba Secondary School. Huyu ni mwana UWIMA, anaomba asaidiwe vitabu au wasaidiwe vitabu vya kujifunzia, inamaanisha Biblia, tenzi za rohoni na kadhalika. Nipo na mwanafunzi mwingine tena hapa, unaweza kujieleza majina yako?
Naitwa Petro Shindai Paul.
Ndio. Wewe ni mkazi wa wapi bwana?
Wa Kibigili.
Mkazi wa Kibigili. Wilaya gani?
Wilaya ya Iramba.
Sawa sawa. Unaweza kunieleza changamoto unazozipitia labda? Wewe ni mwana CASFETA au ni nani?
Mwana CASFETA.
CASFETA.
Ndio.
Changamoto zinaendana na za mwenzako au tofauti kidogo?
Zinaendana.
Zinaendana. Yuko sawa, amesema ukweli?
Ndio.
Aya, sawa.